Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia masiku haya ni masiku ya kula, kunywa na kumdhukuru, kumtaja Allah jalla fi ulah. Naam, laqad kunna fi ayami al-ashri al-mubaraka. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hivi punde tumetoka katika masiku 10 bora kabisa, katika masiku 10 yaliyobarikiwa, masiku 10 ambayo Allah jalla fi ulah amepata kuyaapia. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kukokoteza na kusisitiza akasema, innaha afdalu ayami dunya, masiku 10 hayo yaliyopita ndio masiku bora ya dunia. Sisi alhamdulillah tuna sababu zote za kumshukuru Allah kwa kila kitendo alichotujalia sisi kuishi ndani ya masiku 10 hayo, na wengi wetu tukajitahidi kuleta matendo mbalimbali yaliyo mema na yenye kumridhisha Allah jalla fi ulah. Naam. Thumma min ni'ami Allahi ta'ala alayna an dakhalna fi yawmi an-nahri wa naharna. Kisha katika neema za Allah zilizo juu yetu, Allah akatuingiza ndani ya masiku 10 bora, kisha akatuonyesha na siku tukufu ya Idi, yaumul hajjil akbar, siku ya hija kuu, akatujalia kuingia ndani yake na kufanya ibada nzito sana ya kuchinja. Mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi anatuambia hakuna amali ambayo Allah anaipenda siku ya Idi kuliko kumwaga damu ya mnyama. Na mnyama ambaye Muislamu amemchinja, Mtume anasema atakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa amekamilika na kwato zake na mapembe yake na manyoa zake na ngozi yake na kila kitu chake, kuja kutia uzito katika mizani ya mu'min siku ya Kiyama. Wa inna dama la yaqa'u ala Allahi bimakanin qabla an yaqa'a ala al-ardi. Na mtume wetu anasema ile damu kabla haijadondoka kwenye mchanga, kwenye ardhi, tayari imekwisha pokelewa na Allah na kupewa nafasi ya hali ya juu. Tukaingia ndani ya yaumun nahri, kisha Allah akatujalia tukaingia ndani ya yaumul qar. Allahu akbar! Angalieni majina ya haya masiku. Ayyamul ashr, masiku 10. Siku yake ya mwisho alfajiri ambayo Allah ameiapia akasema walfajri, ninaapa kwa alfajiri ya siku ya Eid ya kuchinja. Kisha tukaingia ndani ya yaumul qar. Yaumul qar manake Idi pili, manake tarehe 11, maana yake mwezi 11. Tukaingia ndani ya yaumul qar. Wasumia biyaumil qarri, na siku hiyo ikaitwa yaumul qar lianna alhujjaja hujaja baitillahi alharam yastaqirruna fi Mina. Yaumul qar manake siku ya kutulia, siku ya kubaki. Imeitwa yaumul qar kwa sababu mahujaji wote kwa ujumla wanabaki katika eneo la Mina wakiendelea na zoezi zima la kurusha mawe na kumtandika Iblis al-la'in na vizazi vyake au kizazi chake kwa ujumla. Kisha Allah akatujalia Thumma kharajna min yaumi lqarri, kisha tukatoka ndani ya yaumul qarr. Wa ha nahnu alyawma fi akhiri yawmin min ayami tashriq. Kisha Allah akatuingiza ndani ya masiku yanayoitwa ayamu tashriq, ambayo mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia yaumul qar ni siku ya kupiga misosi, ni siku ya kula na kunywa na kumdhukuru Allah. Mtume wetu anatuambia ayamu tashriq ni haramu mtu kufunga. Kinachotakiwa kwa Muislamu ni kula na kunywa na kumdhukuru Allah kwa wingi kabisa. Nasi leo tuko ndani ya siku ya mwisho kabisa katika ayamu tashriq, haya masiku yanayoitwa ayamu tashriq. Ma hiya ayamu tashriq? Ni nini ayamu tashriq? Ni yapi ayamu tashriq? Wa limadha sumiyat bidhalik, na kwa nini yameitwa kwa jina la ayamu at-tashriq? Ili upate kujua ayamu tashriq, tega sikio, niazime masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa. Sikiliza, ayamu tashriq ni yapi? Ayamu tashriq huwa al-yawmu al-hadi ashar والثاني عشر والثالث عشر min ayami dhil hijja. Ayamu tashriq ndugu zangu ni mwezi 11 na mwezi 12 na mwezi 13, yani tarehe 11, tarehe 12 na tarehe 13 ya Dhulhijja. Haya masiku yanaitwa ayamu at-tashriq, na sisi leo tumo ndani ya mwezi 13 na leo tunamaliza kabisa ayamu tashriq kwa fadhila na kwa utukufu Allah jalla fi ula. Limadha sumiyat ayamu tashriqi bi ayami tashriq? Kwa nini masiku haya mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13, kwa nini yaitwe kwa jina la ayamu tashriq? Lilulamai fi lmasalati qawlani, wanawachuoni wana kauli mbili katika masala hayo. Kwa nini jina la ayamu tashriq imepewa au yamepewa masiku haya matatu? Kauli ya kwanza ni wale wanawachuoni waliosema sumiyat bi ayami tashriq lianna alhujjaja yusharriquna fiha luhum aladahi. Ayamu tashriq yameitwa kwa ayamu tashriq kwa sababu mahujjaj ndani ya masiku haya wanaanika nyama za wanyama waliowachinja. Ukisikia ayamu tashriq imetokana na sharaka yusharriqu tashriqan, wanaanika nyama zao. Kwa nini? Zama hizo tangia baba yetu Ibrahim alayhi salam, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, masahaba na wema waliotangulia walikuwa hawana mafriza na mafriji ya kuhifadhia zile nyama zao. Ndugu zangu, mimi na wewe ni mashahidi ya kuwa wanyama hao ambao tukichukua takriban idadi ya mahujaji milioni 2 mpaka milioni 3, na tuseme ya kuwa hakuna haji katika mahujaji aliyepigwa faini ya kisheria. Yani mtu akipigwa faini ya kisheria inabidi amwongeze mnyama mwingine kumchinja. Mnyama yule anaitwa mnyama wa fidia au mnyama wa faini. Chukulia kila mmoja hajapigwa faini, alafu kila mmoja ameambiwa ni lazima achinje mnyama mmoja. Watu milioni 2 mpaka milioni 3, maana yake wanyama milioni 2 mpaka milioni 3 ndani ya viwanja vya Mina. Hawawezi wakagawa kwa siku moja kwa wingi wa wanyama hao.
Na ndio maana utaona nchi ya Saudia baada ya haji kuisha kwa miezi kadhaa, nyama zile zinaletwa Afrika na maeneo mbalimbali. Ni nyama nyingi sana, hawawezi, yani maskini na mafukara wa Makka haiwezi kuwatosha, lazima zisafirishwe. Sasa ili zisiweze kuoza zile nyama, wao walikuwa wakizianika juani. Nanyi mnajua nyama ikikosa friza, ikakosa friji, ikianikwa na kuwekwa eneo la wazi, ndio usalama wake, nyama haitooza. Zikaitwa ayamu tashriq, masiku ambayo mahujaji wanapata kuanika nyama za wanyama ambao wamepata kuwachinja katika siku ya Eid al-Adha. Kuna kauli ya pili ya wanawachuoni waliosema sumiyat bidhalika lianna salata al-Eid tusalla ba'da an tashruqa au an tashruqa ash-shamsu, baada an tashriqa ash-shamsu. Wako waliosema ayamu tashriq imeitwa kwa jina la ayamu tashriq kwa sababu sala ya Eid hutekelezwa mara baada ya kuchomoza kwa jua. Lakini kauli ya kwanza iliyosema ayamu tashriqi imeitwa kwa jina hilo kwa sababu mahujaji yusharriquna luhuma al-adahi, wanapata kuanika nyama za wanyama wao. Hii ndio kauli ambayo ina nguvu sana na ndiyo kauli iliyo sahihi. Ayamu tashriq la yajuzu siyamuha. Subhanallah, haya masiku ya ayamu tashriq ambayo mimi na wewe leo tumo siku yake ya mwisho, ni haram mtu kufunga. Walidhalika wanawachuoni takriban jumhur na wengi kwa asilimia zaidi ya 99 wanawachuoni wanasema masiku meupe ayamul bid zikigongana katika Dhulhijja ni haramu kufunga. Masiku meupe ayamu albid ni mwezi 13, 14, 15. Ina maana leo tunaanza ayamul bid ikiwa ni ya kwanza, kesho itakuwa ya pili, kesho kutwa itakuwa ya tatu. Wanawachuoni wanasema katika mwezi huu wa Dhulhijja haifai kufunga ayamu tashriq, ayamul bid.